Bwana Yesu asifiwe, msikilizaji wa 93.3 Divine FM na nuru ya Kristo ikuangazie popote ulipo, ambapo umeendelea kubarikiwa na vipindi mbalimbali kutoka hapa. Karibu sana leo tena Jumapili hii katika kipindi hiki cha Nguvu ya Upendo wa Mungu ambacho kinakujia kila siku kama ya leo muda kama huu mpaka pale saa 1 kamili ndio huwa tunahitimisha. Lakini tu nikwambie, baada ya kipindi hiki ukiingia YouTube kama utakuwa umepitwa na chochote utakutana na somo la leo. Yaani baada tu ya kipindi hiki ukiingia YouTube utakutana nacho kipindi hiki. Karibu sana, yangu majina naitwa Yaredi Ndolosi. Kama una lolote la kusema unaweza ukatuma ujumbe wako mfupi wa maandishi kupitia nambari 0767 862775, lakini pia 0688 105435 kama utakuwa na chochote kuhusiana na kile ambacho kitazungumzwa siku ya leo. Na kama kawaida mimi siko peke yangu hapa ndani, nina waendeshaji wa kipindi hiki, walimu wa kipindi hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Habari za tangu Jumapili.
Nzuri.
Namshukuru Mungu ni njema.
Madevi, mbona tabasamu kubwa sana?
Ibada ya leo
Nafurahia uwepo wako na ibada ya leo.
ibada ya leo ilikuwa tamu, ndio maana inamfanya awe anatabasamu muda wote.
Nafurahia.
Amen, karibuni sana.
Amina.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Tunawakaribisha kwenye kipindi chetu, kipindi ambacho kinaitwa Nguvu ya Upendo wa Mungu. Tuko mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza na wewe. Tunayo mambo mengi ya kusema na wewe. Tumekuletea neno la Mungu ambalo ndilo msaada wako katika maisha yako. Nikukaribishe twende pamoja kwa upendo wa Mungu na upendo wetu wa kibinadamu. Tuko mahali hapa, tunaomba umoja wako, tunaomba upendo wako. Twende pamoja tukajifunze neno la Mungu. Ninajua siku ya leo wakati mwingine ulikuwa ibadani, wakati mwingine ndio ulikuwa kwenye heka heka. Kuna wengine wakati huu ndio wanatoka mnadani, wametoka kuhemea, wamenunua nguo kuinama, juhudi yako kuinama
Kuinama sasambua, inama, inuka.
basi wengine wamehemea vitu vya kutosha kutoka mnadani, lakini yote ni mema. Hayo yote ni katika mwili, lakini katika roho hauwezi kusema unasonga ugali katika roho uishibishe roho. Hapana, roho inashibishwa kwa neno la Mungu.
Hapana.
Huwezi kuishibisha roho kwa mavazi, huwezi kuishibisha roho kwa kitu chochote, isipokuwa roho inashibishwa kwa neno la Mungu, inatoshelezwa kwa neno la Mungu.
Amina.
Ninajua katika mwili umejitosheleza, umeingia kwenye nyumba ya ibada, umesikia neno la Mungu, umesifu, umeabudu, na bado umekaa umetulia. Wakati huu unatafakari uwepo wa Bwana. Sasa na sisi tunaongezea, siku ya leo ni siku ya kumshukuru Mungu. Tangu asubuhi tunamsifu Mungu, tunamshukuru Mungu, tunalisema neno lake, tunalisikia neno lake, kwa sababu siku ya leo ni siku yake. Nikukaribishe mwana wa Mungu, na kwa ajili ya yote ambayo umeyafanya tangu asubuhi mpaka wakati huu majira haya ya saa 11, saa 12, ninasema basi Mungu akubariki. Lakini wakati huu tukuandae tena unapoelekea majira ya usiku, angalau basi najua utakula katika mwili, lakini katika roho chakula hichi hapa kiko mezani, karibu tule pamoja. Bwana Yesu, ninakushukuru, sante kwa neema hii, sante kwa kipindi hiki, sante kwa kibali hiki, sante kwa ajili ya siku ya leo. Asubuhi ni yako, mchana ni yako, jioni ni yako, usiku ni wako, hata usiku wa manane wewe unatawala na kumiliki. Umetupa neema hii majira ya jioni tuseme na watu wako. Bwana Yesu, onekana, dhihirika, dhibitika, masikio ya rohoni watu wako wakapate kusikia, wakapokee chakula cha kiroho kutoka kwako. Bwana Yesu, nasi tunaomba uwepo wako, ni katika jina la Yesu Kristo, amen. Mwana wa Mungu, somo letu la leo linasema jenga imani yako katika nguvu za Mungu. Jenga imani yako katika nguvu za Mungu. Niko na mtu munene, najua unatamani umuone. Mtu munene yuko mahali hapa amejaa tele tele.
Aliyetakaswa na damu ya Yesu.
Mtu munene, watu wanataka wasikie vitu kutoka kwako.
Nipo. Amina, amina, amina. Mpenzi msikilizaji wa 93.3 Nuru ya Kristo ikuangazie. Tunakukaribisha katika kipindi hiki. Ni wakati mwema sana na ni wakati mzuri. Mwana wa Mungu, tamani kila sekunde wewe uwe ndani ya neno la Mungu. Usichoke, usikate tamaa, usipate muda wa kupoteza. Neno la Mungu unapolisikia kila wakati ni sawa na gari linakuwa furu mafuta.
Haliwezi kuzimika muda wowote, si ndio eh? Na
Au mita ambayo iliyo na ruku haizimiki, muda wote inafanya kazi.
ndio, yaani muda wote umeme unafanya kazi, unawasha hata ndio muda wote.
Au simu iliyo na chaji muda wote.
Kwa hiyo tamani kuwa hivyo, tamani kuwa kama mfano huo. Wewe uwe basi ni mita iliyojaa ruku masaa yote. Neno la Mungu ndio taa yetu. Usipokuwa na neno la Mungu, hakika hata mwendo wako utakuwa ni wa kwenda unajikwaa. Kwa hiyo unapokuwa na neno la Mungu ni taa, utapata mwanga kila mahali unakoenda. Tuende kabisa katika somo letu linasema jenga imani yako katika nguvu za Mungu. Unaona eh? Si ndio Mama Devi?
Amen. Amen.
Kuna neno hapa imani. Neno imani kiundani ni neno kubwa sana. Na pia kuna neno linasema nguvu. Imani yako katika nguvu za Mungu. Tuendelee na kipengele hiki. Waweza kuwa umeomba kwa muda mrefu lakini hujajibiwa. Imani yako iko wapi? Mwana wa Mungu, imani yako iko wapi? Umeomba muda mrefu lakini hujajibiwa. Je, nguvu zako umeziweka katika mwili, umeziweka katika mwanadamu au umeziweka katika Mungu? Na imani yako umemkabidhi nani? Imani yako umemkabidhi Mungu au umemkabidhi mwanadamu au umemkabidhi shemeji yako au umemkabidhi kaka yako? Vitu hivi tukiviangalia kwa undani tutagundua kwamba kumbe imani zetu au imani yako umeiweka na msingi gani? Umeiweka katika nguvu ya kimungu au umeiweka katika nguvu ya akili zako? Kwa sababu unaweza ukaomba, kwa mfano, ukaomba unataka mtoto, ukatumia akili zako, ukataja kweli jina la Mungu, humjui hata ni Mungu gani unayemtaja, na ukaomba kwa imani, lakini imani yako umeiweka wapi? Ukaomba leo, kesho ukaamka unataka ubebe ujauzito. Yaani hiyo ni akili yako, sio? Yaani imani yako haiko kwa Mungu bado, bado umetumia akili yako kwamba jana si niliomba, mwezi uliopita si niliomba, mbona sijapokea ujauzito? Hiyo ni akili yako, lakini ndio
Na mtu munene na watu wengi, yani hii inawatoa kwenye uwepo wa Mungu, au yani inawatoa sana kwenye imani.
wanatoka kwenye imani.
Yani anatarajia papo kwa papo.
Yes.
Akili zetu binadamu tunataka papo kwa papo, yani mkono kwa mkono.
Za kibinadamu majibu yapatikane.
Wengi wanaanguka kupitia hilo,
Hatutaki kuruhusu nguvu za Mungu zifanye kazi.
au kumpa Mungu nafasi atende kwa wakati wake, atende anavyotaka.
Au kumpa Mungu nafasi kwa wakati wake. Yaani Mungu unamgeuza kama wifi yako, unamwamrisha. Ndo maombi yako tu kwanza hayako katika imani. Unaanza kumwambia sasa, Mungu unaniona sina mtoto, nasema hivi, mwezi ujao wanishangae, mtaa unishangae, kanisa nako kwenda niende nimefunika bebi. Sio maombi.
Unaomba maombi ya mtaa wa kushangae. Ni sawa na mtu ambaye anaomba kwamba labda anamuombea hata mwenzie kwamba afe. Na maombi hayo tumeokoka, lakini tunayaomba, naomba fulani afe.
Ndio tunayaomba afe aniondoke.
Sasa asipokufa, je, wewe utaendelea na imani au utaikana imani kwamba mbona niliomba fulani afe lakini hajafa?
Haiwezekani. Imani tayari imetetereka, kwa sababu sio imani tunayofundishwa, sio, ni roho ya kichawi.
Na sio imani hiyo, isipokuwa ile ni roho ya kichawi.
Kwa hiyo unaweza ukajiita umeokoka, lakini bado ukawa na roho ya kichawi. Umeona eh?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu soma katika kitabu cha Luka 8:22 mpaka 25. Tuangalie kwamba hapa Yesu aliwauliza nini wanafunzi wake.
Luka sura ya 8 mstari wa 22. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka.
Waliingia chomboni, upepo tu ulivyovuma. Kwa hiyo hawa kwa haraka haraka, Madevi, ukiangalia unaonaje? Yaani hawakuwa na imani katika Mungu. Hawakuwa na imani katika Yesu Kristo. Imani zao zilikuwa ni zile za kawaida za kwamba tuko mchomboni tumestarehe. Ulipokuja tu upepo kidogo. Soma Biblia. Yaani kwanza katika akili yake na katika ufahamu hawezi kumwacha Mungu akashughulika na yule panya, ataanza yeye mwenyewe sasa kutumia akili zake na kuchanganyikiwa.
Atajua tayari hapa.
Toka shetani, we mama nani umenitumia mchawi?
Walokole bwana, waga ndo hapo waga wananichosha.
Yaani atamaliza maneno imani yako iko wapi? Ndio maana Bwana Yesu hapa aliwauliza wanafunzi wake, imani yenu iko wapi? Umeona? Akawauliza imani yenu iko wapi? Yaani hapa tunafundishwa kabisa, kwa sababu kuna mtu mwingine anaweza akaishi labda akategemea Hata mali alionayo, akasema mimi nikipata tatizo sina fedha bwana. Kwa hiyo imani yake ameiweka katika fedha. Nguvu yake na akili yake na mtazamo wake ameweka katika fedha. Neno la Mungu linatufundisha imani yetu tuweke katika nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe mpenzi msikilizaji. Imani yako weka katika nguvu za Mungu. Usitazamie kwamba siku unapata tatizo ndio siku unaanza kumuita Mungu. Mungu wangu uko wapi? Mungu wako yupi sasa siku hiyo unamuita?
Na mtu wa hivyo, mtu mnene, mtu wa hivyo huwa yani akipata shida ndipo anaanza kutafuta ile imani ya Yesu, lakini wakati huo yeye anakuwa hana.
Bwana.
Na hawa watu ndio wanao force, anataka sasa hapo kwa mkono kwa mkono,
Bwana. Ehe, hapo kwa hapo. Na watu kama hawa madevi nikwambie ndio wasiotulia katika madhabahu hii moja.
madhabahu moja.
Leo yuko madhabahu hii, kesho yuko, mwisho wake anazunguka kama ni manispaa ya Kahama, anazunguka yote, anaona bado haitoshi. Mbona sipati majibu? Hajajigundua yeye mwenyewe kwanza imani yake iko wapi. Kwa sababu Mungu ni Mungu asiyekuwa na mpaka.
Amen.
Mungu ni Mungu asiyekuwa na kizuizi wala ukuta wa aina yoyote ile. Mungu hujibu, hukugusa mahali popote ulipo.
Amen.
Lakini mtu atatangatanga, anaenda kanisa hili, anaenda imani hii, anarudi imani hii, anaabudu huku, anaabudu huku, lakini ni kwa wakati amepata matatizo.
Amen.
Ila ujifunze kitu Madevi. Mungu anatupenda sana kwa sababu unaweza kukuta mtu wa namna hiyo akaenda labda katika madhabahu iliyo sahihi siku hii moja akajibiwa.
Siku moja
Lakini tunapoteza muujiza wetu kwa kuto kugundua kwamba imani yetu tuiweke wapi, nguvu zetu tumkabidhi nani, maisha yetu tumwachie nani aongoze, nani afanye. Neno la Mungu linatuambia imani yetu tuweke katika nguvu za Mungu. Usiweke imani yako katika nguvu za mwanadamu. Na katika maisha yako Mkristo unatakiwa muda wote usipoteze hata sekunde. Hata kama unaenda sokoni, sema na Mungu. Unaenda, unaona kwamba kuna vitu ambavyo vilitaka kutuvurugia. Ninampa big up mtu wa Mungu. Hakuna corona tena.
hiyo kitu ilitaka kuvuruga, na tayari kuna watu walivurugwa wasiokuwa na imani, na kuna wengine wana imani lakini bado yani ndo ile ya ye bwana mkubwa bwana
Ndio maana chembe chembe. Bwana mkubwa amka sasa. Yaani watu wametangatanga. Lakini sasa mimi nilikuwa najiuliza, corona iko kwenye nyumba za ibada tu? Maanake kule kwenye nyumba za ibada ndio walikokuwa na kazi, wanasema mkae mita sijui 4 sijui ngapi, mvae sijui barakoa. Mbona sokoni walikuwa waambiwa wakae mita 4 kwamba ingia we Mama Devi uhemee, ukimaliza ndo mtu mnene aingie, ukimaliza ndo Mama Dija aingie. Mbona walikuwa wasemi hivyo?
Ni nyumba za ibada,
Nyumba za ibada ni nini? Walikuwa naamini nini? Wanaamini nguvu ya Mungu itatenda au imani yao ilikuwa katika nini?
na hapakuwa na haja ya kusemea kuhusu nyumba za ibada kwa sababu ndimo ambamo Mungu anaishi.
Yes.
Yani ina maana mtu anatoka wapi, anatoka sehemu, yani ana mizigo gani, anajua nikiingia kwenye nyumba ya ibada mizigo yangu yote naitua, matatizo yangu yote yanaisha.
Anaenda katika nyumba ya ibada, naenda kushusha yote, naenda kushusha Kwa sababu ndani haoni.
Lakini bado mwanadamu haoni, anataka mita 4 na Mungu na yeye, ina maana tukae mita na Mungu tungekaa naye mita ngapi?
Sijui ilikuwa 20, hata sijajua. Kwa sababu ndo hapa tunasema kwamba imani, wale walioweka imani yao katika Mungu, katika nguvu za kimungu, hawajatetereka. Wako imara mpaka sasa. Ndio maana we mama hapo ulipo unastawi tu. Wewe ulipanda lini bajaji ukamwambia bajaji, mimi unakonipeleka kule kwangu, nibebe peke yangu? Unawaza nini? Ulikuwa unategemea nguvu ya Mungu.
Yani sikuwahi hata kuwaza.
Hata kufikiria tu.
Halafu nilikuwa sifikiri kama kuna jambo kama hilo. Yani nilikuwa ila nikisikia mtu anasema ndio nashtuka, nasema kuna kitu fulani.
Sio rahisi.
Nikiona mtu amefungasha macho sijui na masikio ndo najua kumbe hii kuna kitu.
Amefunga. Kumbe. Lakini
Lakini bila ya hivyo, yani mimi najua maisha ni Yesu.
ni Yesu, Mungu kila wakati.
Yani ninamtegemea Mungu, nina imani katika Mungu kwamba yani Mungu ndiye anayeweza akafanya nikaishi au nisiishi.
Na Mungu ndio mwenye nguvu. Au nisiishi. Kwa sababu Mungu ndio mwenye nguvu. Na ukikaa tu chini ukajitafakari na kujiuliza, we mwana wa Mungu hapo ulipo, imani yako umeiweka wapi? Kama imani yako umeiweka kwa Mungu, hakika huwezi kutayarika na jambo lolote. Hebu nifunulie Wakorinto wa kwanza.